La Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
All right, good morning sir.
Morning to you Bwana Rio.
Uko mzima?
Nashukuru mzima, buheri wa afya.
Nashukuru sana kuwa nawe ndani ya studio Bwana Dan Bobea Khasiani.
Asante sana bingwa.
What a name.
Bobea Khasiani. Unajua maana ya Bobea?
Kubobea najua, uko na utaalamu, uko na ujuzi kabisa.
Asante. Bas, ndo hayo. Na Khasiani je?
Khasiani sina uhakika nayo.
Khasiani ni kijana mdogo mzuri.
Okay.
Kama mimi tu. Hiyo yote ni kwa ajili ya Mungu.
Naipenda hiyo, naipenda hiyo.
Ndio.
Bila kupoteza wakati asubuhi ya leo, labda kwa wale ambao wanatusikiza, labda unaweza kujitambulisha kwa yale ambayo unayofanya kabla tuingie rasmi katika mjadala asubuhi ya leo.
Naam. Naam. Asante sana. Mimi naitwa Bwana Dan Bobea Khasiani. Nimesomea ualimu wa somo la Kiswahili pamoja na dini.
Ndio.
Nimefunza katika shule mbalimbali katika taifa la Kenya na sasa nahusika na kuelekeza shule mbalimbali kuzisaidia jinsi ya kuboresha viwango vya elimu katika taifa letu la Kenya, hasa Kiswahili pamoja na masomo mengine na kuinua viwango vya elimu kwa jumla katika taifa letu, Bwana Rio.
Kwa mpigo tena zaidi.
Naam.
Bila kupoteza wakati asubuhi ya leo, last week kuamkia leo tumeona kwamba kumekuwa na mkanganyo hususan katika masuala yote ya elimu na masuala yote ya kujua mambo yanaenda namna gani katika mpango wetu wa elimu.
Naam. Naam, naam.
Lakini kabla tujasonga mbele, pia upande wa pili naona tuko na mgeni wetu, labda kumpatia fursa pia ajitambulishe.
Naam. Muhimu sana.
Ndio tukifungua rasmi tunaifungua.
Safi.
Ya, mimi kwa majina naitwa Wycliffe Elizera Nyerere na nimetembea na Bwana Danstan Bobea Khasiani, huyo ambaye ni rafiki yangu wa karibu sana.
All right. Okay. Sasa nimekuja kumpatia support leo.
Nimekuja kumpatia sapoti, tuone ambacho tunaongelea tuweze kukitia jeki.
Ndio. Kwa mpigo tena zaidi. Tufungulie wazi.
Naam.
Tumeona kwamba hivi majuzi CS Mbadi amekuja wazi na kusema kwamba hakuna hela ambayo inaweza ikaendeleza masuala yote ya elimu hususan free education pale, na akaisema wazi hela ipo.
Naam. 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 Naam.
Lakini kuamkia leo tunaona kwamba upande wa pili wa serikali ambayo ni rais anasema kwamba hela iko, tumeweka pesa, lazima elimu iendelee, I will not compromise.
Naam. Naam. Naam.
Ukisikia statement kama hizo kanganya, mwisho wa siku kama mzazi, where do I stand?
Naam. Ndio. Bwana Rio, ni hali ambayo ni ya kusikitisha kwa sababu kile ambacho kinaonyesha ni kwamba serikali ya sasa haichukulii kwa uzito suala la elimu jinsi ambavyo ilichukuliwa na Rais Mwai Kibaki.
Ndio. Ndio.
Ningependa niseme kwamba mimi nilipokuwa katika shule ya msingi au nilisoma kwa kulipa, na nakumbuka kwamba wakati huo nikiishi na mzazi wangu, mama yangu pale, kupata shilingi hata 20 za kufanya mitihani, shilingi 10, sijui shilingi 5 za Jumamosi, lilikuwa tatizo kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Ninawajua marafiki zangu wengi, hata nina binamu yangu mmoja, my cousin, ambaye alikuwa mwerevu kupindukia, lakini aliacha shule kwa sababu ya kukosa shilingi 20 za mtihani, na mpaka wa leo akaachia shule katika darasa la 4, kijana mwerevu kweli kweli. Kwa hivyo wakati kunakuwa na mkanganyo wa serikali kwamba huu kuna hela, hakuna hela, linakuwa ni jambo la kusikitisha kwa sababu Rais Mwai Kibaki alipoingia mwaka 2002 alifanya kile tunaita deliberate effort.
Ndio.
Yani deliberately, kwa kuamua kwamba lazima tufanye masomo yawe bure bilashi bila malipo yoyote, ili kuondolea wazazi ule mzigo na kuhakikisha kwamba watoto wengi wanaenda kusoma.
Ndio. Alright.
Matokeo yake yalikuwa kwamba mamilioni na mamilioni ya watoto walirudi shuleni, hata wale ambao walikuwa wameacha, tunakumbuka hata wale wazee wakarudi shuleni ili angalau kuendeleza kiu yao ya elimu. Kwa hivyo naiomba serikali na isihi sana kwamba huu si wakati wa kucheza shere na swala la elimu, kwa sababu elimu ndio msingi wa kesho bwana. Tunakumbuka Bwana Nelson Mandela, rais wa Afrika Kusini, akisema kwamba elimu ndicho kifaa cha pekee ambacho binadamu anaweza kutumia kubadilisha ulimwengu.
Ndio.
Kwa hivyo iwapo tutawanyima watoto wetu elimu, basi tutakuwa tumewakosea sana katika taifa letu la Kenya.
Labda Bwana Wycliffe, kwa maoni yako, ukiangalia kufika pale ambapo CS Mbadi anakuja wazi na kusema kwamba hamna hela, na upande wa pili wanasema kwamba taifa la Kenya iko na hela lakini ni misappropriation ya ile hela. Kwa maoni yako, je, unaamini zile kauli ambazo zinatoka pale kwamba hakuna hela na rais anasema ipo hela?
Ya, kuna vile wanasema kwamba hamna hela, lakini kulingana na vile mimi ninaamini ya kwamba hatuwezi sema hamna hela kwa sababu unakuta kwamba jinsi wa Kenya wanalea mbamo na tax, inamaanisha pesa, kuna pesa vile zinaingia.
Yeah.
So vile tunaongea kwamba mambo na ukikuja upande wa hela hatuwezi sema kwamba hamna hela za kutosha za kukimu elimu. Ni hizi hela zipo, lakini sasa ni mikakati ambayo inafaa iwekwe, ndiposa hiyo katika hiyo mikakati ifanye iboreshe elimu, iweke hizi hela ziweze kutolewa ili ziweze kutengwa ni kwa sababu ya elimu, na tuweke hizo nafasi za elimu, tuseme ya kwamba kiasi fulani inaenda mahali fulani.
Ndio.
So mimi naweza sema kwamba ni mikakati ambapo ijewekwa bora ndio inafanya watu ambao elimu inaanza, watu wanaanza kuteta kuhusu elimu. Yeah.
Labda tuangalie masuala yote ya kucheleweshwa kwa hizi capitation, ile hela ambayo inafaa kuwa inagawiwa kwa baadhi ya mashule.
Naam. Ya shule ndio.
Tumeona kwamba kwanza kumekuwa na ubadhilifu fulani ambapo kuna baadhi ya shule ambazo zinapokea hela chache, na vile vile pia tumepata kugundua kwamba kuna baadhi ya shule ambazo ziko registered ndio, lakini ni shule ghost, shule ghoshi hazipo, na mwisho wa siku unapata kwamba wanapokea hela na upande wa pili tunasikia kwamba hakuna hela.
Naam. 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 Hela. Kweli.
Kwa maoni yako, capitation vile inavyogawanywa, je, kuna loophole ambayo pesa inafujwa na mwisho wa siku ile issue ambayo inafaa kuwa inatekelezwa haitekelezwi vile inavyofaa?
Naam. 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 Kuna loophole, na hiyo loophole si kwamba ni bahati mbaya, ni loophole ambayo inajulikana.
Ndio.
Kwa sababu leo hii Bwana Rio, ningependa nikueleze kwamba iwapo kutakuwa na matumizi mabaya ya pesa na serikali ikaja kugundua tu kwa kidogo tu kwamba kuna tatizo, na kuambia, utaona vile watu watakimbizwa kule Kiambu, Kiambu Road, kule DCI wakienda kuandikisha statements.
Ndio. Ndio.
Ukiona kwamba imegundulika kwamba baadhi ya shule ni gushi, hazipo na zinapewa pesa nyingi tu, shilingi milioni 50, ni kwa sababu kuna watu wanataka iwe hivyo.
Ndio.
Ningependa nikuambie kwamba utaratibu wa elimu jinsi ulivyo katika taifa la Kenya, Bwana Rio, ni vigumu sana kuwa na shule gushi.
Yeah.
Pale chini kabisa kuna mtu anaitwa CSO. CSO anasimamia shule kama 3 ama 5 katika eneo lake, alafu anaandika idadi ya shule katika eneo lake, anapelekea sasa yule ambaye anafuata pale ambao anasimamia elimu katika kaunti, wanapeleka hivyo mpaka taarifa hiyo inafika kule Nairobi. Kwa hivyo kama kuna shule, kwa mfano sasa CSO wa eneo hili hapa karibu, tuseme Standard hapa, anajua hapa karibu shule za serikali ni hii, hii na hii.
Ndio.
Kwa hivyo mtu akija kusema kwamba kuna shule ya 4 ambayo inaitwa labda Rio Secondary School ama Primary School, lazima CSO anaijua.
Ndio.
Na kama haionekani kwa rekodi za CSO na inapokea pesa, ndio maana nakwambia kwamba ni mfumo uliowekwa ambao kuna watu wanafaidika nao, na ndio maana unaona inatangazwa kwenye vyombo vya habari, lakini umewahi kusikia tu inachukuliwa?
Ndio swali ambao Wakenya wengi wanauliza kama kweli kuna madai kama hayo ambapo tunaona pesa inafujwa huku na huku, mbona hakuna kesi ambayo inafunguliwa dhidi ya wale ambao wanahusika?
Hakuna. Naam, naam. Hakuna kesi kwa sababu ni mpango umepangwa hivyo ili mtu fulani ama watu fulani watajirikie.
Ndio.
Kwa hivyo si kwamba ni kitu ambacho hawajui.
Okay.
Na kitu ambacho kinakasirisha ni kwamba wakati zile shule gushi ambazo hazipo zinapewa hizo hela, shule ambazo zipo zenyewe hazipokei hela.
Ndio.
Mimi ni rafiki mkubwa sana wa walimu wa shule za upili, walimu wakuu. Na ukienda pale kuwatembelea ama ukitagusana na wao, wanakueleza masaibu walionao. Wengine wanatoroka katika afisi zao kwa sababu hawawezi kulipa madeni ya shule.
Ndio.
Kumbuka leo hii Bwana Rio, kwa mfano, uwe na mtoto katika shule ya upili, alafu huyo mtoto ama watoto hao katika shule ya upili wakose chakula kwa siku moja. Unajua hiyo shule haitakuwepo.
Kweli.
Watafanya maandamano, hata watachoma hiyo shule kwa sababu tu ya kukosa chakula kwa siku moja. Kwa hivyo naona zile hela lazima ziwepo. Wakati mwingine tunahurumia pia walimu wakuu kwa sababu serikali kwa upande mmoja haiwatumii hizo hela, imepunguza kabisa na zinaenda kwa kuchelewa. Wakati mwingine zinakosa kabisa. Kwa upande wa pili, walimu wakuu wameambiwa kwamba wasiwatoze wazazi karo.
Ndio.
Na bila shaka lazima tuwahurumie wazazi pia kwa sababu tunaelewa hali ya uchumi. Lakini sasa serikali pia imewekea mzigo breki pale. Kwa hivyo ukiwa mwalimu mkubwa na Rio, watoto wanafaa wale, serikali haitumi pesa, mzazi hafai kutoa pesa, utafanyaje? Hairuhusiwi hata kumfukuza mtoto kwenda nyumbani kuleta karo. Haya, kwa bahati mbaya, iwapo mtoto atasoma na amalize shule, wakati ambapo anarudi hata kuchukua cheti chake, si lazima amalize ile karo ambayo ilibaki.
Ndio.
Kwa hivyo naona inaacha shule zikiwa na lindi la madeni. Wamelimbikiza madeni, madeni, madeni mpaka sasa. Sasa hivi inasemekana kwamba kazi ngumu zaidi katika taifa letu la Kenya ni kuwa mwalimu mkuu. Kwa sababu madeni ni mengi na utashindwa kuziendesha hizo shule.
Pressure ni nyingi pale.
Naam, hizo pressure.
Tukiangalia kuanzia mwaka 2020, kumekuwa na Idadi ya ile capitation imekuwa ikipungua, ikikuwa ikipungua hadi kufikia sasa sijui imefika 16,000.
Kabisa. Naam.
Lakini mwisho wa siku ukiangalia kama kumekuwa na upungufu huu, je, imekuwa ikionyesha kwamba mambo sio mazuri na mbona hayajakuwa yakichukuliwa hatua mpaka sasa hivi tumefika ambapo wanasema kwamba hakuna hela?
Naam. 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 Unajua Bwana Rio, it's about what you call priorities, eh?
Ndio.
Priorities zetu zinaonyesha kwamba hatuwekelei pale uzito katika elimu. Wacha nikwambie Bwana Rio, mtu atawekeza mahali ambapo anaona kwamba mahitaji yake ni mazito.
Alright.
Kwa hivyo unaona, kwa mfano tumetoa mfano mzuri wa Rais Kibaki. Alipoingia mwaka 2002 hata pesa zenyewe hazikuwepo. Inasemekana kwamba aliwaketisha wale mawaziri David Mwaure wa finance, Professor Joyce Saitoti wa elimu, na akawaketisha na akawaambia kwamba tulitoa ahadi kwamba lazima kuwe na masomo ya bure, na kuanzia leo tumetangaza kwamba masomo ni bure.
Ndio.
Na ikawa ni hivyo kwa sababu aliamini katika hilo jambo.
Ndio.
Lakini hebu fikiria mara ya mwisho hizi pesa zilikuwa shilingi 22,000 ni miaka zaidi ya 10 iliyopita.
Ndio.
Badala ya kuongeza pesa, kwa sababu unajua miaka inaposonga hali ya uchumi pia inaimarika. Vile mahindi yalikuwa yananunuliwa miaka 10 iliyopita si hivyo inavyonunuliwa.
Kweli.
Kwa hivyo tulitarajia kwamba hizo pesa zitoke shilingi 22,000 ziende mpaka kama 32,000. Lakini badala yake unaona zimetoka 22 zimekuja 16,000, na hizo 16,000 pia hata kupelekwa kwenye hizo shule ni shida. Sasa imekuwa kwamba imelazimu hizi shule sasa kwanza kufunga mapema.
Yeah.
Kwa mfano wakati huu hata kuna shule zilifunga mwaka jana. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba hatutilii maanani swala la elimu, na hili swala si kwamba ni katika mambo ya capitation pekee, inakata cross tu masuala ya elimu. Unaona hata katika vyuo vikuu kuna tatizo. Kwa hivyo mimi nasihi washikadau katika sekta ya elimu wamshauri rais kwa njia inayofaa, wamsaidie kwa sababu ya mtoto wa Kenya. Unajua elimu ndilo jambo la pekee ambalo linaweza angalau kumuondoa mtoto kutoka katika hali ya umaskini ikamketisha mahali, kwa sababu mtoto wa maskini akisoma na atie bidii atakuwa daktari kama vile tu mtoto wa tajiri ama mtoto mwingine, na ataweza kuibadilisha familia yake na hata jamii kwa jumla.
Kweli.
Kwa hivyo lazima tutilie uzito, tuache mzaha katika sekta ya elimu.
Je, tukizingatia masuala yote ya ugatuzi, tulitarajia kwamba baada ya ugatuzi basi pale mashinani, vitongoji duni, baadhi ya kaunti na wadi, tutahakikisha kwamba masomo kidogo yamepewa kipaumbele na kutakuwa na resources za kutosha.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kufikia sasa tunaona ya kwamba hata baadhi ya ugatuzi na elimu kufanyia ugatuzi bado tunaona changamoto ni zile zile tu.
Naam. Ndio. Naam. Unajua hapo mambo ni mawili ama matatu. Jambo la kwanza, serikali za ugatuzi hizi za kaunti haziruhusiwi hata kusimamia masuala ya elimu, zinasimamia tu elimu ya chekechea ECD pekee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukiangalia kaunti nyingi zimejaribu sana hata kuajiri walimu wa ECD, na walimu wa ECD wamefurahi sana kutokana na serikali ya kaunti ukilinganisha na vile walikuwa kitambo, chini ya walikuwa wanaajiriwa tu labda na shule na hawakuwa wakilipwa.
Ndio.
Kwa hivyo pale inasimamia. Labda njia ya pili ambayo elimu imejaribu kunufaika na pia kupotea ni kupitia kwa wabunge. Kuna hizi pesa ambazo wabunge wanapewa, wanasemekana kwamba ni bursaries, MCA anapewa bursaries, county inapewa bursaries.
Yeah.
Hizi pesa za bursaries zote ndugu yangu zinafaa zipelekwe katika Wizara ya Elimu. Najua nikizungumza hivyo hata mimi labda siku moja nitataka kuwania kiti cha kisiasa na nitaulizwa, wewe unaongea hivi na unataka kuwa mwanasiasa labda siku moja.
Ndio.
Lakini unajua lazima tuangalie picha pana.
Ndio.
Kwa sababu unakuwa kwa mfano mbunge, unakuwa MCA, unakuwa alafu sasa unakuwa na umati wa wazazi wamejaa pale nje. Alafu anaanza kupewa shilingi 2,000. Hizi pesa jamani zisipelekwe zote katika Wizara ya Elimu, zitolewe kule, watoto wajue kwamba kwenda shuleni kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu masomo ni bure.
Ndio. Ndio.
Turahisishe mambo hivyo. Badala ya kwenda kutafuta hizi pesa kwa gavana ama kwa MCA ama kwa mbunge. Alafu kwa bahati mbaya mtu asipojua MCA ama mbunge ama gavana anaweza kukosa zile pesa.
Yeah.
Kwa hivyo pale tunamhini na kumuumiza mtoto ama mzazi ambaye hana uwezo. Na wakati mwingine hata walio na uwezo ndio wanapata zile hela. Kwa sababu Bwana Rio, ukiwa rafiki yangu na mimi nimechaguliwa, kuna uwezekano mkubwa nitakwambia niambie kile ambacho nataka.
Ndio.
Ili hali yule ambaye labda Bwana Wycliffe kweli ni maskini wa kweli, lakini hatujuani. Kwa hivyo labda mtoto wake atakosa, mtoto wako apate. Lakini zikienda katika Wizara ya Elimu na zitoke katika wizara moja na zisambazwe katika shule, watoto watasoma vizuri. Na pesa zingine, kuna pesa zingine, kwa mfano wabunge nimeona wakijenga jenga shule kutumia pesa za CDF na kutoa vitu mbalimbali. Hiyo ni sawa.
Ndio.
Lakini masuala tu ya fedha za elimu zipelekwe katika Wizara ya Elimu, watoto wetu wasome bila tatizo. Na hivyo ndio Rais Kibaki alifanya bwana.
Yeah. Kuhakikisha kwamba mwisho wa siku kila mtu amepata huduma bora.
Naam.
Lakini tukiangalia Rais mwenda zake mstaafu Mwai Kibaki hakupata mfumo wa CBC ambao ndo umeingia, ndo mtaalamu mpya huo, lakini kuna changamoto zake.
Naam. Kweli. Kweli.
Ukiangalia pale kuna baadhi ya walimu ambao bado hawajapata mwalimu ya ujuzi wa kutosha, resources hazipo za kutosha.
Naam. Naam.
Vile vile pia ukiangalia pia kuna baadhi ya sehemu katika taifa letu la Kenya, kuna mmoja alikuwa ananipatia mfano, anasema kwamba mtoto wake anasoma town huko na wanakuanga na mafunzo ya kuswim ambayo yako katika curriculum pale, lakini anashangaa kwamba mfumo huo huo pia kule kitongoji duni pia upo.
Naam.
Sasa anauliza, jamani, watoto wangu wakienda kuogelea, wale wengine wanaenda kuogelea wapi? So mwisho wa siku tunajiuliza hii mifumo ambayo imekuja, walimu kuharakishwa, resources, are we on the right track?
Naam.
Was CBC rushed? Do we have a plan?
All right.
Yeah.
Swali zuri hilo Bwana Rio, na ningependa kusema kwamba aliyebuni ama waliobuni mtaala wa CBC walikuwa werevu na walikuwa wazuri, kwa sababu the original plan wa CBC was very good, ya kwamba tutoe mwanafunzi katika mambo ya 844 ambayo ni masuala ya mitihani pekee, tumtoe katika hiyo hali tu ya kufanya mtihani mmoja, inasemekana ameanguka, mtihani wa pili inasemekana ameanguka.
Ndio. Ndio.
Tumtoe hapo, tumpatie continuous assessments na tumpatie vitu ambavyo vinaitwa activities.
Ndio.
Zile activities ndio zitakuja kumfanya huyu mtu ama mtoto awe mtu tofauti kesho.
Kweli.
Kwa hivyo mfumo wenyewe ulikuwa mzuri na mimi nimeusomea, nimeuelewa sana, hata nimeuandikia baadhi ya vitabu, lakini sasa changamoto ikaja kwa implementation.
Yeah.
Yeah. Badala tungeanza kwa kujipanga kwanza. Unajua Bwana Rio, wakati unataka kufungua tuseme hoteli yako, wewe tu katika hiki kiwango chako utasema nataka nifungue hoteli, nahitaji wafanyakazi kiasi fulani, nahitaji sufuria kiasi fulani, vijiko na sahani na vikombe.
Yeah.
Alafu sasa unanunua, unaenda unatafuta chumba, unaenda kuanzisha hoteli. Lakini hebu fikiria ati wewe umeenda tu kuanzisha hoteli, alafu umeandika pale kwamba kuna hoteli hapa. Wateja wameanza kuja, alafu unaanza kuwa kama bwana mwingine, unaulizwa ati mna ugali, anasema ah? Mna ugali hapa, anasema am? Unasema yani ni kama huko umejipanga kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo badala ya hivyo ndio sasa CBC imefanywa.
Yeah.
Kwamba imekuja badala ya kupangwa kwamba tuwe na walimu wapewe mafunzo, tuwe na resources, ilikuwa kwamba tuanzishe kwanza tupange watu baadaye. Tuanzishe kwanza unaona kama juzi sasa wakati walianzisha CBC walikuwa wanataka grade ya 7, 8, 9.
Ndio.
Hii tunaita junior secondary.
Yeah.
Kumbuka inaitwa junior secondary.
Secondary.
Walikuwa wanataka iende katika secondary schools. Lakini unaona wakati rais amekuja na akateua tume, tume ikamwambia kwamba badala ya kuwa katika secondary schools ipelekwe katika shule za msingi. Sasa leo hii yale mambo ambayo yalifaa kufunzwa katika shule za upili yanafunzwa katika shule za msingi. Ndio sasa umekuja ukasema kwamba hata walimu wamekuwa tatizo. Ukienda katika shule za upili, walimu wamefunzwa, wamepewa mafunzo mazuri, wangefunza watoto bila tatizo, lakini unaona leo hii sasa wako katika shule za msingi. Kwa hivyo hapo nitasema kwamba kidogo mimi nalaumu wakati mwingine washauri wa rais, kwa sababu naona kama wana mislead. Kama junior secondary ilifaa kuwa in secondary, na ndio maana inaitwa secondary.
Ndio.
Wamejaribu kubadilisha badilisha, siku hizi wanaita junior school, lakini inafaa kuwa katika shule za upili. Alafu sasa watoto wanatoka hapo tena wakienda senior school. Unaona nilianzia junior school inaenda senior school, lakini sasa unaona imekuwa hivyo na sasa inabidi tuipokee.
Senior school.
Lakini mimi naamini siku moja, hata kama ni miaka 10 ama 20 ijayo, jambo kama ile litakuja kurekebishwa.
Sasa miaka 10, miaka 15 ijayo, na wale ambao wako sahihi, na ukiangalia uchumi wa Kenya pia na kutafuta kazi na makaratasi, hauoni kwamba kuna athari fulani? Maanake hivi majuzi kulitokea expose ya kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao wako katika gredi ya 6 ambao wameingia katika gredi ya 6 hawezi soma vitabu vya gredi ya 3.
Naam. Haya, sasa.
Sasa nikuulize hilo swali, ukisema kwamba tupatiane miaka 10, miaka 5, mwisho siku hawa ambao wanapromotiwa just for the sake of being promoted wataenda wapi?
Off, yeah. Ni jambo la kusikitisha sana Bwana Rio.
Ndio.
Ninasema hayo mambo kwa uzito. Unajua sasa mimi labda ningekuwa pale katika serikali ningekuwa na shauri tofauti, lakini mimi nazungumzia kiutaalamu vile na mambo yanafaa kufanywa kwa utaalamu.
Yeah. Okay.
Ni vibaya kwamba tunafanya mazoezi na watoto ambao waliopo.
Yeah.
Na ukweli wa mambo ni kwamba watoto ambao wako katika grade ya 9 kwa sasa wameumia sana, wale ambao wameanzisha mfumo wa CBC.
Ndio.
Na unajua si makosa yao, wao walizaliwa wakajipata katika madarasa hayo wakati huo, lakini sasa wamekuwa wakifanyiwa vitu experiments hii na hii na hii, na itakuja kuathiri baadaye. Wacha tuombe Mwenyezi Mungu kwamba pale mbele angalau watakapoingia katika senior School, labda watakuja kusaidika kidogo.
Lakini je, ni haki kwa mzazi, ni haki kwa mzazi ambaye anakimbia mbio mwisho wa siku kutafuta karo?
Jamani.
Anaabua peleka kuku shuleni, peleka mayai, peleka nini, na wanapeleka, na mwisho wa siku unajua ya kwamba ni trial and error.
Na wanapeleka kuku jamani. It's unfortunate, lakini unaona tunaishi katika hii nchi na tunaona yakitendeka, kwa sababu sasa kama unakumbuka shule zilipofungua hata vitabu havikuwepo.
Vitabu vilikuwa vipo, vilikuwa viko tayari.
Sasa Havikuwa tayari, ndio vimekuwa tayari juzi juzi. Sasa unaona inamaanisha kwamba watoto walikuwa wanasoma kabla ya vitabu. Haya, Sasa unaona hapo ni mwalimu hapa manye bamanye tu Haya, mwalimu mwenyewe.
Wanasoma nini bila vitabu? Na mwalimu mwenyewe anasema pia hana elimu ya kutosha. Labda tukiruka katika higher education, masuala yote ya vyuo vikuu pale, tukiangalia masuala yote ya university funding model and grading, inasemekana kwamba vyuo vikuu vya umma vinakabiliwa na migogoro ya kifedha, hali inayosababishwa na kupungua kwa ufadhili wa serikali na utegemezi mkubwa wa mikopo ya wanafunzi. Huu ni mfumo ama ni mfumo upi wa ufadhili wa elimu ya juu unaoweza kudumisha udhibiti wa vyuo hivi? Maana hata ukiangalia imefika wakati wanafunzi wamekosa imani ya kutaka kwenda vyuo vikuu, hususan wale ambao wanatoka katika familia ambazo hawajiwezi. So mwisho wa siku tunasaidianaje vipi na hili janga la HELB kwa ujumla?
Na unaona sasa hata wengi wameamua sasa kwenda katika colleges.
Wanaingia TVET pale waseme, ndio.
TVET, kwa sababu wanaenda kupata zile vocational skills, wakijua kwamba unajua, kwa mfano leo hii ukisomea kitu kama plumbing utakosa kazi bwana.
Utakosa kazi.
Lakini sasa uende uhangaike katika chuo kikuu, karo haipatikani, alafu mwisho wa siku unahangaika bila kazi. Sasa ni kujibu swali lako. Changamoto iliyopo ni kwamba nafikiri mtu alishauri rais kwamba njia rahisi ya kufanya kazi ama njia nzuri ya kufanya kazi ni kubadilisha badilisha mifumo. Sasa unaona kwa mfano sasa mfumo uliokuwepo wa HELB ukaanza kubadilisha ukaenda kwa ile university funding model. Sasa leo hii university funding model inasema, Bwana Rio, wewe kwa sababu unafanya kazi Radio Maisha, huo mfumo unachukulia kwamba wewe ni tajiri. Unajua hivyo? Kwa sababu inasemekana kwamba yani wafanyakazi wa Radio Maisha ni matajiri. Lakini wacha nikupe mfano rahisi. Unaweza kuwa ndio labda unapata pesa nyingi kuliko yule mwananchi ambaye tunaita wa kawaida pale chini. Lakini sasa tuseme kwa mfano wewe uko na watoto watatu tayari umewalipia kule mbele ama unaendelea kuwalipia. Alafu sasa mmoja anaingia katika chuo kikuu, tuseme una watoto wawili katika secondary school. Alafu na tayari wawili unawalipia katika chuo kikuu na kuna mmoja katikati ameenda tu katika chuo kikuu wakati huo. Unajua mfumo hautataka hata kujua unalipia wangapi kwa wakati huo. Huo mfumo unasema tu, bwana Rio yeye ni mfanyakazi wa huku, tunaona mshahara wake ni huu, tunamweka bandi ya juu. Alafu wanakulimbikizia pesa nyingi ulipe. Nina rafiki yangu kinyozi wangu anaitwa Bwana Orlando, ni vizuri kumtaja pia. Huyu bwana mtoto wake alisoma vizuri, akajitahidi akapita mtihani. Kwenda bwana katika chuo kikubwa na aliwekwa katika band 5. Band 5 ndio ile ya juu zaidi. Ukiona ile karo alitumiwa alipe, alikuwa anaonyesha ananiambia, bwana mwalimu mtaalamu wa elimu, hebu ona maneno hapa. Nimeweka katika band 5, hata sijui alitumia mfumo gani. Kwa hivyo napata kwamba anaumia heri wakati wa HELB, kwa sababu yule mtoto angetuma maombi, aende shuleni na pesa zitumwe shuleni na apate yake kidogo ile ambayo atapewa atumie shuleni. Lakini vile amewekwa band 5 sasa inabidi mzazi anahangaika, ajui kama ni kijishamba alichokuwa nacho atauza, hajui atauza ng'ombe ama kuku. Na hizo ndizo changamoto ambazo kwa hivyo sasa huu mfumo ingekuwa tu rahisi, tuangalie HELB na tuimarishe. Mahali ambapo kulikuwa na mapengo mapengo tungeziba, tuongeze pesa kidogo na vyuo vingeamka. Na unajua watu wanatoa mfano wa Rais Kibaki kwa sababu if it worked it was good. Wakati wa Rais Kibaki unaona ndio vyuo vikuu viliinuka kwa wingi. Mpaka wakatengeneza matawi kila mahali. Hata hapa Nairobi ulikuwa unaenda unapata Egerton Nairobi campus, Kenyatta University Nairobi campus, Masinde Muliro Nairobi campus, nini nini Nairobi campus. Ukienda Eldoret pia unapata University of Nairobi Eldoret campus. Kwa hivyo unaona vyuo vikuu vilikuwa kila mahali, vikaenda mpaka Rwanda, mpaka wapi mpaka wapi. Lakini sasa leo hii matawi hayo yote yamefungwa bwana. Haya, tunaambiwa kwamba operesheni za vyuo vikuu sasa zinaendelea kupunguzwa, wafanyakazi wamepunguzwa. Angalia chuo kama Moi kule ambako tumesomea the University of Nairobi ndio hiyo inaenda chini. Unashangaa hayo mambo yote ni kwa sababu ya hii mifumo. Mbona tusijaribu tu kufanya yale mambo ambayo Rais Kibaki alifanya? Because in fact mimi naweza kuwashauri tu washauri wa rais kwamba just go back to what President Kibaki did because it worked. Hivyo tu.
Labda tukiongelea masuala yote ya elimu ya juu, umesema kwamba wanafunzi wengi wameona kwamba basi tukimbilie TVET. Tuangalie TVET itatusaidia vipi. Labda Bwana Wycliffe nitalirusha kwako pamoja na Bwana Dan. Tukiangalia kufikia sasa Kama mwelekeo umekuwa ni kukimbilia masomo yote ya TVET pale, na upande wa pili wa bajeti ya serikali inaonyesha kwamba sio hela ya kutosha ambayo imekuwa ikiwekezwa pale.
Naam. Naam.
Je, unadhani ya kwamba ni wakati ambapo serikali inafaa kufunguka macho kuona kwamba basi kama wengi wamechagua huu mfumo, basi waongeze hela pale kuhakikisha kwamba wengi wameimarika, wengi wamesaidika?
Yeah.
Ya, no, ni vyema serikali ikitazamia pale na iongezee mfumo kule, kwa sababu unajua binadamu unaenda mahali penye kuna uzito, na ukitazama sasa mwelekeo umeenda katika hiyo mfumo, na wengi wanaona kwamba hiyo ndio itafaidi maisha yao ya baadaye.
Ndio.
So mimi ningeona kama serikali ingeegeza pale zaidi, kwa sababu katika hiyo mfumo ambao wameiegezea ndio sasa inafaa, ndio sasa wameona kwamba hii ndio itakuwa ya manufaa kwa maisha yetu ya baadaye. So mimi ningeona serikali ingeangalia hapo zaidi,
Alright. Labda Bwana Dan, kwa maoni yako?
Kulikuwa na deliberate effort wakati tangu wa Rais Ruto mwenyewe, kuna wakati alikuwa Minister for Higher Education, eh?
Ndio. Yeah.
Mwenyewe ndio alianzisha sana kuimarisha hizi TVETs na kuzipandisha na kuhakikisha kwamba pia zinapata ufadhili. Kwa hivyo hapo alianzisha mchakato mzuri. Bwana Matiang'i alipokuwa pia waziri wa elimu akaendeleza hiyo. Unakumbuka wale watu walifanya mitihani ya KCSE chini ya Matiang'i, hao ndio walifanya mitihani ya kweli bwana, kwa sababu nakumbuka idadi ya A ilitoka 5,000 mwaka 2005 ikaenda 2015 ikaenda mpaka A 100 peke yake Kenya nzima.
Ndio.
Na Bwana Matiang'i walikuwa wanapunguza pia hizo idadi ya A na wale ambao wanaenda katika vyuo vikuu ili kuwasukuma wengi katika hizo TVETs, which is a good thing. Kwa sababu pia unajua unapokuwa na taifa ambalo lina graduates wamejaa kila mahali na kupata kazi inakuwa vigumu. Sasa ndio wakasema heri graduates wawepo, tuwe na watu wa TVETs ili tunapokuwa na fundi ambaye pia qualified na degree yake, tunakuwa na huyu ambaye pia amesomea ufundi wa mikono, ndio sasa yani hizi system zote they need to function together.
Yeah.
Kwa hivyo wakati huu vile umesema, ukweli wa mambo ni kwamba lazima sasa waende kuwekeza in TVETs and middle level colleges.
Yeah.
Waekeze zaidi, watoto wetu wapate pale. Unaona chochote Bwana Rio ambacho kinafanywa kwa kazi ya mikono, mambo ya plumbing, mambo ya electricity, mambo ya hizi tuseme kama mechanics, hivyo vitu vina kazi sana.
Ndio. Na labda kwa yule mzazi ambaye ataona ya kwamba mimi my son au my daughter ni msharp. Unajua sisi kama Waafrika, na wewe ukiwa mzazi bwana dad na imani, wewe kama mzazi kuna kuanga na ile picha taswira, unamwona kijana wako akiwa pilot vile.
Ndio, ndio, ndio.
But you as a parent ukisikia mtoto amekuja kwa daddy, mimi kile kule kimeumana.
Bas. Kimeumana.
Mimi bwana nidunge plumbing pale nicheze na mapaipu yangu masomo.
Bwana, niende nisomee.
Kama mzazi wewe utaichukulia sawa?
Mi najua yani tumewekwa fikra potovu na finyu kwamba sasa mtoto wangu akiniambia nataka kusomea plumbing ama hata mechanic amekosea.
Ndio. Ndio.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba leo hii, wacha nikuulize swali Bwana Rio. Unafikiri baina, na huu ni mfano mbaya, unafikiri baina ya mechanic na hata tuseme hey.
Najua kule unakwenda.
Unafikiri nani anakuja nyumbani jioni na pesa nyingi?
Na pesa.
Hey, ni huyu mechanic bwana. Kwa sababu tuseme kama mimi nina gari bwana, huwa napeleka garage na mwacha yule bwana.
Ndio. Ameshika shika, ameshika, ameshika pale pale, ndio. Na naamua bei.
Anaamua bei mwenyewe. Na akiamua kuna kile utafanya, kwa sababu lazima hilo gari lisonge bwana.
kwa sababu lazima litoke
Lazima litoke. Sasa hata leo hii tukija tumepata kidogo pancha ya njiani.
panja
Tumeachia bwana fulani shilingi 200 tayari.
Na yeye ndo ameamua ni
Na hata siku haijaanza bwana.
na maamua ni hiyo ni 200.
No. So mimi ni mmoja. Kufikia mwisho wa siku jamaa kisabu watu 20 ama hata 10, hizo ni 2,000 clean money.
ndio. Ndio. Yeah.
No tax, no whatever.
Wewe umeingia ofisini, umetoka, umerudi vile vile.
Wewe umeingia ofisini na suti kama yangu hii, umepiga luku vizuri ndugu yangu. Bwana, mwisho wa mwezi ile yako ukiwekewa bwana, uanze kutandikwa ndani ya housing levy ambayo nyumba zenyewe utaziona na mengine mengine.
Ndio. Ndio.
Huyu bwana anakuchapa maishani bwana. Alafu sasa kitu kizuri wanapenda na wao kama mechanics na kina plumbing na nini, hawana tena hizo pressure za maisha ati oh, kuonyesha sijui na suti sijui na nini lifestyle.
Labda. Ndio. Lifestyle, ndio.
Jamaa anachezea tu chini kwa chini, lakini
Nasikia amejenga huko nyumbani.
Alafu pia unakuta kuna wakati mwingine sio tu hata hiyo muda, unakuta muda wake yeye anaenda mahali amechukua masaa 2 ako na 20,000.
Naam. Correct.
Unaona anatoka hapo, unaona ameenda mahali pengine, anaweza shika kama kazi kama 5 kwa siku.
Yeah.
Lakini sasa umekaa hapo unangojea tu hiyo mwezi.
Moja tu hiyo.
Kwa hivyo tuseme kwamba mnampongeza rais pia katika ile housing project, maanake kumeandikwa wengi pale, talanta pale pia vijana wameandikwa wengi. Kwa hivyo kuna watu wanaogelea kwa pesa sasa hivi.
No, watu tunasema mgala muue, lakini haki yake mpe.
Haki yake impatie. Labda
Ukweli wa mambo hapo ni kwamba amefanya vizuri.
tunapofunga funga kipindi, maanake naona pia muda unakimbia kimbia.
Naam.
Nataka tufanye equation moja rahisi hapa ambao Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza.
Naam.
Tumekuwa tukiona baadhi ya viongozi wakitua baada ya kaunti moja hadi nyingine kwa mradi ule wa empowerment.
Aha.
Na tumeona ya kwamba njia moja au nyingine wanasema kwamba katika maono yao, vision yao ni kuhakikisha kwamba wameinua kina mama, vijana na wazee.
Naam. Naam.
Na tumekuwa tukiona pale hela inachangwa pale kwenye vikapu. Lakini mwisho wa siku tunaona kwamba watu wanarudi nyumbani na shilingi 64, 62, wengine na shilingi 100.
62. Naam.
Na upande wa pili pia tunaona kwamba hela ambayo labda ingetumika kuimarisha masuala yote ya elimu huku haipo.
Naam.
Labda upande wako, kama maoni yako, empowerment hii ambayo serikali inaongelea na masuala yote ya kuempower mwanafunzi na elimu, ni ipi ambayo inafaa kupewa kipaumbele? Na je, kuna karata ambayo inachezwa ambayo tuelewelewi?
Yaani Bwana Rio umegonga tu msumari kwenyewe kwa kutumia nyundo kabisa. Kwa sababu priorities zetu. Mimi nashangaa.
Ndio.
Nilikuwa najiuliza Bwana Rio, kuna mdudu fulani ni kama wanawauma wanadamu kabla wakati wanapopata mamlaka hasa katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu kama rais wetu, he was one of the brilliant minds tulikuwa nazo kabla awe rais. Alipoingia katika urais, sijui kama ni ushauri ama sijui kama ni system imetengenezwa hivyo. Kwa sababu leo hii you cannot justify mamilioni na mamilioni unavyosema. Inatangazwa pale, oh, sijui nani ametoa milioni 4, sijui nani ametoa milioni 1.
Yeah.
Now to make the matters worse, hata milioni zenyewe haziwafikii wale ambao wanapewa. Niliona mama akisema nina shilingi 2000, nina mama wangu sijui alisema ni 40 ama wangapi.
Ndio. Kuna mama 100 pale na anataka kuwaganyia ganyia
Tunashangaa jamani, kila mtu atapata shilingi 20 20 ama 6.
shilingi 6
Jamani, si hizo pesa tupeleke katika wizara ya elimu. Na kama unataka watu wawe empowered, mimi nasema kwamba there is a president ambaye tayari ametuonyesha manual.
Ndio.
At least ambaye ameishi katika miaka yetu, anaitwa Rais Kibaki. Rais Kibaki kila ambacho alifanya, kila mtu alihisi ako na kakitu mfukoni. Unajua alifanya nini? Just to expand the economy.
Yeah.
Fungua tu economy yake, na mama hawataki wasaidie.
Ndio.
Wanataka tu wawe na barabara, wawe na soko, bidhaa zao ziuzwe kwa bei nzuri, kuwe na nafasi ya kufanya kazi zao bila tatizo, ondoa kwa usumbufu wa kanjo, yani wapatie mazingira ya kufanya kazi bwana.
Mazingira huru ya kufanya kazi. Ndio.
Hakuna mama atakuja hata siku moja kukuambia kwamba nisaidie shilingi 20.
Lakini je, unadhani ni funzo kwa wananchi wa Kenya baada ya yale ambayo tuliyaona ya kulilia shilingi 100, shilingi 64? Is it an eye opener labda?
It is. Kwa sababu tunasema hivi. Nilisikia mwanasiasa mmoja aliongea vizuri sana, ni vizuri kumtaja tu, si makosa, anaitwa Bwana Jalango. Bwana Jalango alisema siasa ya Kenya itabadilika tu wakati wananchi watachagua viongozi kulingana na kiongozi anasema nini, anafanana vipi na atatupatia nini.
Ndio. Ndio.
Lakini kama bado uchaguzi unaendeshwa kwa misingi ya kiongozi amenipatia pesa ngapi, ya kwamba leo hii mimi nikienda mashinani Bwana Rio, nikishindana na wewe, wewe utoe shilingi 300 na mimi nije niambie wananchi kwamba mimi nina sera ya kubadilisha nini nini, wanasema wewe na sera zako, wewe kwenda huko, wacha tupigie Bwana Rio. Ukiingia pale Bwana Rio, kitu ambacho utafanya cha kwanza ni kuhakikisha kwamba 300 zako zimerejea. Na ndio maana siasa zetu zinakuwa hizo, lazima ni empower watu wanipatie kura, hata kama empowerment yenyewe hakuna.
Okay.
Alafu sasa tunaumia kwa sera za kupeleka taifa letu mbele jamani.
Unajua nacheka nini, napata comment za Wakenya hapa. Nazisoma haraka haraka tu kwa sababu ya dakika. Mmoja anauliza jamani, tungejenga kanisa kwanza au tungejenga shule jamani?
Haya, ona sasa.
Mwingine anauliza jamani, je, elimu inagandamizwa? Maanake wale ambao walipata elimu ya bure na Gen Z ndo wameanza kutia serikali baridi. Na ujua
Oh, sasa inakuwa ni kama ni mbinu ya kujaribu kuzuia watu wasisome. Lakini okay, kunaweza kuwa na fikra kama hizo, lakini kama tumefikia hapo, then we are doing badly my friend.
We are doing badly. Tunafaa tuelimishe kizazi, bwana.
Wakenya hao. Kwa mpigo tena zaidi. Bwana Dan, nashukuru kwa muda wako.
Asante sana, Bwana Rio.
Naona kwamba muda unakimbia jamani.
Hata nimeshtuka jamani.
Sijui ni Kenya peke yake ama ni vipi?
Huu muda unakimbia, lakini wanasema ukiona muda unakimbia, you are doing something meaningful.
Muda unakimbia kweli. Ndio. Kwa mpigo tena zaidi. Shukran sana Bwana Dan Bobea Kasiani. Shukran sana kaka Wycliffe asubuhi ya leo kwa
Asante.
Asante.
muda wako, na tunatumai ya kwamba labda tukipata muda mwingine tunaweza tukakutana tena hapa ndani ya studio.
Asante.
Alafu kuna mahali umewahi kusikia mahali panaitwa Kilimani?
Kilimani nishasikia.
Ah, basi pitia huko, huko ni nyumbani kwetu. Mambo yakija 2027 tunaenda huko.
Kwa mpigo.
Asante.
Unasimama wapi?
Hapo Kilimani bana.
Ndio. Kama iweke wazi, iweke wazi tu.
Nimeona nianzie Asante, asante Big Man.
Ndio.
Nimeona nianzie chini kwa chini.
Okay.
Kilimani MCA nipate, nipige kazi, alafu tuone mbele mambo yatakuwa namna. Kwa sababu nimechoka na uongozi duni ambao tuko nao katika taifa la Kenya.
Umechoka. Sasa unaipiga vipi? Unasimama imara kidete peke yako ama kuna chama labda?
Na sasa
Maanake siku hizi vyama vimekuwa vingi siku hizi.
vyama vimekuwa vingi na vingine vina mambo yake.
Ndio.
Kwa hivyo tungali tunapiga darubini tuone kuna chama ambacho kinaleta sera nzuri za kumtetea mwananchi.
Ndio. Okay.
Hicho tukikipata ni sawa. Tusipokipata tunaomba wananchi wamwangalie mtu mtendakazi yule ambaye atafanyia kazi, na pale Kilimani mchapakazi anaitwa Dan Bobea Khasiani.
Kwa mpigo tena zaidi anasema 2027 nikuteni debeni, nipateni debeni, tunaipiga mwingi tena zaidi. Anaitwa Bwana Dan Bobea Kasiani, anasema mwanangu ifikapo 2027 jamani, pale maeneo ya Kilimani MCA tunaikujia, tunafanya mabadiliko, lakini mengine zaidi tunashukuru kwa muda wako kakangu.
Asante babu.